Taarifa rasmi tutatoa, na wakati mwingine ni vigumu sana kujibia maswali mengine. Unaona mtu anazungumza afu unauliza mdomo uko wapi? Hilo ni jambo gumu sana.
Lakini kuonekana kwake ni ishara gani?
Kuonekana kwake ni ishara kuwa yupo na uwepo wake yeye mwenyewe amethibitisha, kwa sababu tangu tutapata goli la kwanza ambalo lilikuwa ni la kusawazisha mpaka goli la mwisho naye akawa anashangilia. Sasa ni jambo ambalo unatakiwa wewe mwenyewe utumie akili yako kujiuliza.
Na akipiga kabisa jezi ya mgambo.
Yaani hilo ni jambo ambalo unatakiwa upate majibu yako wewe mwenyewe ndani ya nafsi yako.
Mpanzu yuko Msimbazi.
Ameonekana.
Mwenyekiti, naona una furaha sana siku ya leo baada ya Simba kushinda goli.
Nina furaha kwa sababu tumemaliza mchezo kwa salama. Nina furaha kwa sababu tumepata support kubwa ya washabiki wetu, lakini nina furaha zaidi kwa sababu wachezaji na benchi la ufundi imefanya kazi ambayo tulitegemea waifanye.
Sasa una lipi la kuambia mashabiki wa Simba kwa namna gani jinsi ambavyo timu imecheza na matarajio yao ni yapi katika msimu huu?
Waendelee kuiunga mkono timu yao, waendelee kuunga mkono timu yao. Wale ambao walikuwa na moyo wa kujitolea wamejitokeza kwa wingi leo, lakini tulitegemea kwamba leo tungepata full capacity, ila mambo mengi, ratiba nazo zimekuwa nyingi na mambo mengi magumu. Tunawashukuru wale waliojitokeza na tunawapa pongezi kwa mioyo yao ya kujitolea, na sasa tunaangalia kwenye mashindano mengine katika ligi na kadhalika.
Unatakiwa upate matokeo, usonge mbele, ujipange.
Kabla ya mchezo huu ilizungumzwa mengi sana na ikionekana Al Ahly Tripoli wana uwezo mkubwa kuliko Simba Sports Club. Wakati unaingia, kutokana na maneno yale, wewe kama kiongozi wa zamani lakini pia shabiki wa Simba ulikuwa na mawazo yako?
Mpira ucheze mdomoni, mpira ni mchezo wa uwanjani na uwanjani kumeonyesha kama Simba na uwezo na tumeweza kupata matokeo.
Mpaka sasa bado una nafasi ya kushauri viongozi kwenye moja na mbili. Elie Mpanzu leo tumemwona hapa, nadhani sehemu sahihi sasa ya kwenda kuiongezea nguvu Simba Sports Club.
Ni mchezaji mzuri, viongozi wamekaa wameona anafaa, kamati ya usajili imeona inafaa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaweza kutusaidia siku za mbele.
Taswira ya Simba kuelekea makundi ikoje mara baada ya kufuzu?
Baada ya kufuzu tunasubiri makundi yapangwe, tuendelee kupambana.
Furaha yako ilikuwa kwa nani zaidi?
Kwa Kibu Dennis amenifurahisha sana.
Kibu Denis.
Na ndio man of the match. Mimi nilijua kwenye makundi Simba tunaingia tu. Oh, mwezi kuingia. Mtani alikuwa tayari ashafurahi ile goli moja. Lakini mambo yamebadilika. Mwana bwana, na tutafanya maajabu. Tutaingia, tutafanya maajabu ninakwambia.
Hatua ya makundi unaingia, lakini kuna majanta ambao nao wameingia RS Berkane pamoja na Zamalek. Huo ni ugumu juu ya timu yako jinsi
Hamna kabisa. Tunaongeza center forward yule mwingine umemwona wenyewe. Kisha dogo kwenye kombe la shirikisho anacheza. Mwana bwana, mchache baba lao, Simba baba lao.
Watani wako jana wamefuzu magoli 17 aggregate ya mechi zote nne.
Timu gani wamepambana nazo wale kama watoto wa shule tu wamepambana nazo. Timu ndogo zote zimefungwa. Mwana bwana, timu hii leo tumepambana nayo, hii ndio timu.
Unamzungumziaje Elie Mpanzu kujiunga na Simba?
Mchezaji mzuri, center forward mzuri. Mimi nakwambia safari hii tutaonesha maajabu. Bwana, wacheni na wai kazini, mchache baba lao, Simba baba lao.
Unajua sisi tunatengeneza timu bado, ndio maana unaona bado tunaendelea kusajili, lakini kitu kizuri kuliko chote tunaona nuru na tumefurahi
Mmeridhika
sana kupita kiasi.
Goli la nani limekuwa bora kwako?
Yote.
Shukrani sana.
Asante.